Kutoka kwa Mtalaki tuelekee kwa Asiba ambapo anatufahamisha kwamba familia 163 kutoka vijiji vya Kaduma na Kwa Amos, eneo bunge la Bahati huko Nakuru, zina kila sababu ya kutabasamu kufuatia hatua ya serikali kuu na ushirikiano na mbunge wa eneo hilo Irene Njoki kuanzisha hatua ya kusambaza umeme. Hatua hii inalenga kuwasaidia wanafunzi katika masomo yao na wafanyabiashara katika maeneo hayo.
Mimi ni mlemavu na nina struggle sana kwa sababu nashonaga na mguu mmoja, lakini sasa nitaweka mota kwa mashini na ili niweze kushonea watu nguo, na nitakuwa nikishona haraka kwa sababu sitachoka, kwa sababu ya Mungu.
Hatuwezi tukulisha ng'ombe zetu, hatuwezi tukakata nyasi sababu hatuna stima. Lakini sasa stima ikikuja, mambo itakuwa rahisi sana kulisha ng'ombe, kulisha kuku, kulisha, kupiga maji itakuwa rahisi na uchumi wa area hii utabadilika kabisa.
Hata watoto wetu wamesoma na saa hii wanatoka kwetu nyumbani wanaenda kutafuta kwenye kuko na stima, kwa sababu kwetu hakuna stima. Lakini sasa watoto watarudi nyumbani ili wakuja wafanye kazi mzuri, kwa sababu maendeleo imefika kwetu.
Na hii stima italeta maendeleo mengi. Kuna upande wa kazi, upande wa welding, upande wa saloon, upande wa kuchaji simu, tunapeleka simu mbali, na hii mambo yote imefunguka.